Mondiali ha superato Gerd Müller, 15 reti, marcatore di tutti i tempi.
Katika zile harakati za kukua kwa mashindano ya mchezo wa Olympic hasa kwa mpira wa miguu kwa wanaume, yule aliyekuwa rais wa FIFA alijulikana kama Jules Rimet alilala na akaibuka na wazo la kombe la dunia. Akawaza aanzishe kombe la dunia. Ni mnamo mwaka 1928, lakini kombe la dunia likaanza mwaka 1930. Wazo la Jules Rimet likaiteka dunia tangu mwaka 1928 mpaka hii leo. Wanaume wa shoka wanapambana kila baada ya miaka 4 kusakata kabumbu kuyaletea mataifa yao heshima.
Al loro ingresso in campo è davvero
Ni raha iliyoje kupambana na kuletea taifa lako heshima ya taji la kombe la dunia. Basi wataalamu wa soka na kulisakata kabumbu wakaungana. Ni safari moja huko Uruguay, ni ndani ya viwanja vya Uruguay kulisakata kabumbu na kutia heshima ndani ya taifa.
Al loro ingresso in campo è davvero Si parte, è cominciata Essien, assente per squalifica e dovrà dare lui i tempi e i ritmi giusti alla manovra.
Sasa embu nikukumbushe kidogo, unamkumbuka Ronaldinho, mwamba wa Kibrazili aliyetikisa kwa muda wake na kuiacha dunia mdomo wazi kwa kipaji chake.
L'attacco di Zé Roberto con l'appoggio in orizzontale a Ronaldinho, il lancio su Ronaldo, Ronaldo fuori gioco. Primo fuorigioco della partita dopo 52 secondi.
Mwamba pekee aliyeweza kufunga goli akiwa katikati ya uwanja, na ni mwamba pekee mwenye uwezo wa kusimamisha mashabiki na kuwafanya wasimame washangilie ndani ya sekunde chache baada ya mpira tu kuanza.
Ronaldinho incrocia Ronaldinho servito da Emerson. Sta per battere Ronaldinho che ha 9 con il Brasile ai mondiali e diventa il primatista assoluto.
Alafu hivi unamkumbuka Ronaldo? Ronaldo de Lima, mchezaji wa Brazil, mchezaji mahiri sana aliyetikisa sana kwa muda wake.
Ronaldo incrocia, è il miglior marcatore della storia dei mondiali.
Yeye alikuwa akishika mpira, wapinzani wanalia,
Ronaldo ha superato Gerd Müller, 15 reti, marcatore Ronaldo solo davanti a Cristo lo salta
oh, mshike, mshike, mshike. Unamkumbuka Diego Maradona?
Ronaldo 1-0, è il miglior marcatore della storia dei mondiali.
Unamkumbuka Kaka? Unamkumbuka Romario? Cafu je?
Ronaldo ha superato Gerd Müller, 15 reti, marcatore di tutti i tempi della storia dei mondiali.
Puyo? Hawa ni wachezaji nguli sana ambao walitamba sana katika kipindi cha ujana wao. Sasa embu tuangalie historia za wababe wa kombe la dunia. Brazil amechukua kombe la dunia mara tano: 1958, 1962, 1970, 1994 na 2002. Yeye ndo anaongoza kwa kuchukua kombe la dunia mara nyingi. Ujerumani amechukua kombe la dunia mara nne, mwaka 1954, mwaka 1974, mwaka 1990 na 2014. Yeye anashika namba 2. Italia pia amegongana na Mjerumani, pia amechukua kombe la dunia mara nne. Amechukua kombe la dunia mwaka 1934, mwaka 1938, mwaka 1982 na 2006. Uruguay, Argentina na Ufaransa wamegongana, wote wamechukua kombe la dunia mara mbili mbili. Uruguay amechukua mwaka 1930 na mwaka 1950. Argentina pia amechukua mara mbili, mwaka 1978 na mwaka 1986. Ufaransa pia amechukua mara mbili mwaka 1998 na mwaka 2018. Uingereza na Uhispania pia amegongana, wote amechukua mara moja moja. Uingereza amechukua mwaka 1966 na Uhispania amechukua mwaka 2010. Sasa ni lini litakuja Afrika kombe la dunia? Ni fumbo la imani, mimi na wewe hatujui, labda ni mwaka 2022, hatujui. Ulipopita mwaka 1986 ambayo nakumbuka nilikwambia kombe la dunia lilichezwa kati ya nchi ya Argentina na West Germany, ambapo matokeo yao yalikuwa ni 3-2 na West Germany kupigwa katika kombe hilo. Je, baada ya hapo unafahamu nchi gani zilifuatia kucheza kombe la dunia? Ngoja nikukumbushe. Mwaka 1990 miamba hao hao walikutana tena. Kipindi hiko kila mtu alikuwa anahitaji matokeo. Ikiwa mwaka huo West Germany akiwa na hasira akitaka kumlipa Argentina, basi wakutana tena na kulisakata kabumbu, na ndipo haja ya West Germany ikatimia. Mwishowe matokeo yakadumu ni 1-0 katika dimba la Stadio Olimpico. Hatimaye Ujerumani akachukua kombe. Mwaka 1994, mwaka huu Brazil alikutana na Italy katika kombe la dunia. Walipambana na kucheza mpira uwanjani katika uwanja wa Rose Bowl. Dakika zilipokwisha matokeo yakawa nunge kwa nunge, ndipo kupelekea katika penalty na Brazil kujikuta wana pointi 3 na mpinzani wake Italy akiwa na penalty 2. Ndipo Brazil kuibuka na kuwa mshindi wa kombe la dunia.
katika uwanja ama dimba la Rose Bowl huko Brazil. Ulipofika mwaka 1998 Ufaransa alikutana na Brazil kwenye kombe la dunia. Mwaka huu Brazil alipokea kipigo cha 3-0 na Ufaransa kuondoka na ushindi wa kombe la dunia. Ni zawadi nyumbani. Mwaka 2002, mwaka huu Brazil alikutana na Germany katika dimba la International Stadium lililoko Japan na Brazil kumfunga Germany 2-0, hivyo Brazil kurudisha ubingwa, kurudisha kombe nyumbani. Na haikuishia hapo, ilipofika mwaka 2006 Italy ilikutana na Ufaransa katika dimba la Olympia Stadium lililoko Berlin, Ujerumani, na dakika 90 zilivyokwisha wote walipata 1-1. Mchezo ulielekea katika penalty na kupelekea Ufaransa kupata penalty 3 na Italy kupata penalty 5, hivyo Italy kuondoka na ushindi. Mwaka 2010 Spain alikutana na Netherlands ambao matokeo yao yalikuwa ni 1-0. Kwa Netherlands matokeo yake yalikuwa ni 0 na Spain aliondoka kwa goli 1 na hivyo kupelekea kupata kombe la dunia. Ni zawadi nyumbani Spain. Ilikuwa ni South Africa kipindi Spain wanachukua ubingwa. Na ulipofika mwaka 2014 Germany alikutana na Argentina na matokeo yao ilifanana na matokeo ya Spain pamoja na Netherlands, lakini hapa Germany ndiye aliondoka na ushindi. Mwaka 2018 Ufaransa alikutana na Croatia na Ufaransa aliondoka na goli 4-2. Kwa Ufaransa akawa mshindi, na hii ndo safari ya mwisho ya kombe la dunia. Sasa tusubiri mwaka 2022. Makala hii imesomwa na Francis Mechat pamoja na kuandikwa na midfielder Kisheti, unaweza kumuita Mwanahamisi Omari. Tukutane next time, another time. Na wishi sana kombe la dunia libaki Africa. Victory to Africa.